Karibu sana bwana.
Asante bwana. Hivi nilijua haupo hapo. Unajua nimepiga sana hodi hapo getini.
Nilikuwa nimelala baada ya kupiga punyeto nikawa nimechoka nikasema nijipumzishe kidogo.
Yaani bado uko kwenye hizo zama hizo?
Bado la jipe mwenyewe sheria mkononi. Umecheza tu michezo tu na wewe.
Ni muda.
Karibu sana bwana.
Asante bwana. Sasa bwana, nimekuja hapa na wazo moja hivi.
Mwenyekiti.
Unajua juzi tulikuwa msibani hapo, kuna swala moja tulikuwa tunazungumzia, tunajikwamweje kwenye haya maisha.
Na tunajikwamweje bila kukwamuliwa?
Sasa mimi nikawa nimekaa nimewaza, nikafikiria, nikapata wazo.
Ndio.
Nikasema kwa nini ili wazo nisimpelekee Bwana LYANZUNGA ili tujadili?
Yaani ndio maana mimi nasema mwenyekiti, mimi nimekuwa na marafiki wengi, lakini kati ya marafiki ambao wana akili timamu ni wewe, na ndio maana wewe ulichaguliwa.
Sasa hilo nalo lisema, si ndio, na ndio maana anavyoniumba Mungu, nikamwambia Mungu, usijaze obolangata tu, weka na ua huku mbele, uange mwingi huku nyuma futa.
Wa mbele huko.
Na ndio maana tunaenda sawa sasa.
Hey, bwana.
Bwana LYANZUNGA, mimi nilikuwa na wazo. Hilo wazo bwana ni la siri. Ya, usije ukamwambia mtu.
Ndamwambia nani wakati huu umeniletea siri? Unajua wewe mpaka ulichaguliwa kuwa mwenyekiti, watu waliona mbali sana.
Sana unafikiri wanachaguaga hivi hivi?
Watu waliona mbali.
Lazima waangalie.
Unajua kizungu tunasemeje? Yaani your head is going ubolangata is going onion.
Onion, hiyo onion ndio yenyewe sasa hiyo.
Iko sawa.
Sasa unajua tutaka tufanyeje?
Bwana. Wewe una kitu, una akili wewe. Hiyo technique wewe umeitoa wapi?
Umeona sasa?
Yaani una akili sana.
Umeona sasa hiyo technique?
Wewe technique ni ulikuwa unafikiria wakati uko chooni nini?
Hamna. Yaani ni vile nimekaa nikawaza nikaona hii technique itafanya sisi tupate.
Ha. Kizungu tunasema your head is obolongata going onion.
Hiyo onion ndio yenyewe. Na elimu ya onion mimi.
Safi kabisa.
Sasa kwenye hiyo hapo lazima tupige hela.
Hela ndefu sana naiona hapa.
Tena tunapopiga hela hiyo tunasindikizwa na kaimbo kifo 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 hakina huruma.
Oh, fo, fo. Huruma.
Kifo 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 hakina huruma.
Kifo, fo, fo, fo. Huruma.
Ukilala fo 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 kifo.
Fo, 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 kifo, fo.
Ukilala fo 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 kifo fo fo.
Yaani wewe kuna kitu wewe? Wewe wala sawa bwana. Sasa
Yaani wewe hapo kwanza unafikiri pa kuchelewa hapa?
ndio mpango uanze.
Let's go.
Come on here.
Kifo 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 hakina huruma.
Kifo, fo, fo, fo.
Kifo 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 hakina huruma.
Kifo, fo, fo, fo. Ndakupeleka studio.
Na tukishachukua tu hizo tunaingia kwenye unachezaga wapi? Ayapinda mugongo. Yeah. Twende, let's go.
Karibuni jamani.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante. Hongera na kazi.
Asante, mambo vipi?
Asante.
Poleni bwana, poleni.
Asante.
Nashukuru kwa kweli.
Karibuni.
Hapa sisi tunataka nani? Jeneza la bei ndogo. Kwa hiyo sasa haka baba ndio shilingi ngapi haka?
Ake 80,000 baba.
80.
80 tu basi.
Bakazi gharama.
Hamna yangaje mlizo zilenga. Mna shilingi ngapi?
Basi baba.
Mna shilingi ngapi?
Hapo mwenyekiti tujaribu tu tuongee naye vizuri huyu bwana atupunguzie bwana.
Tupunguzie baba, tuna hela ndogo.
Nyie mna shilingi ngapi? Mnasemeni omwe huru.
Sasa sisi baba ilikuwa hapo ndogo eti.
Mna shilingi ngapi?
Ilikuwa hapo 20 tu.
We. Ongezeni hata 10,000 bwana.
Sasa maana aliyekufa analingana na huyu urefu.
Urefu sawa na huyu. Kwa sawa.
Sasa sijui tumjaribishe.
Anajaribisha anaingia au?
Hamna shida.
Aingie.
Ninaanza hapa.
Sawa, hakuna
Haina shida,
Ajaribishe.
shida.
haina shida.
Jaribi leo babu nasu uende hiyo hiyo.
Umo nani mwenyekiti?
Ingia, ingia, ingia.
Nimekuachia pumzi hapo.
Ingia, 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 ingia.
Sawa.
Vuaga yebo leo.
Tunafunika na mfuniko kabisa.
Utafunika hivi kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Ba, ish.
Epo babu pendezije umependeza. Tuone leo.
Eh.
Bosi kanamtosha bosi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza baba.
Kana nini? Ani unapiga picha?
Ambi kwanza nikuweke na foto.
Nifumbe macho.
Usifumbe macho, ukifumba unaweza ukaendea hiyo hiyo.
Haya mwenyekiti, nimekuelewa.
LYANZUNGA, unaweza ukaendea hiyo hiyo.
Nimekuelewa mwenyekiti. Sasa piga picha hiyo. Hapo vipi? Kamekaa sawa. Baba.
Kamekupendeza baba.
Hapo.
Tayari. Sasa baba na mimi nipige nikiwa na majonzi.
Upate na wewe picha.
Haya.
Huwa una uchungu mwenyekiti.
Yani ile upige vizuri baba.
Picha ya uchungu.
Yaani kama ile alitwanga foto. Sasa baba.
Picha ya uchungu hiyo. Baba.
Haya basi.
Hapa.
Hapa nitakuwa nimependeza eti.
Haya hapo. Machozi hatuyaoni machozi.
Macho.
Usilie kama bebe, lulia vizuri bwana.
Hapo sawa, hapo sawa.
Hapo nitakuwa sawa.
Hapo sawa.
Sasa amka babu, sije ukaendea hiyo.
Sasa nikabaki kwa kweli huyu.
Amka. Kwa hiyo sasa nani wewe bwana muuzaji?
Eh.
Mimi nafikiri tusiwe na mambo mengi.
Ehe.
Ongea vizuri na muuzaji wewe.
Tusiwe na mambo mengi. Kwa hiyo amesema tulipe ngapi?
Mlipe 30.
LYANZUNGA, unasikia huku wanasema 30.
Sawa mwenyekiti, utaratibu wote huko kwako. Mimi nishakuachia wewe hapa.
Aha. Basi sawa. Ina maana sasa mimi kesho nitakuja mimi hapa kulichukua.
Asubuhi. Niachie majina ya kuandika kwenye msalaba.
Ah, majina ya kuandika huyu.
Majina. Au utanitumia kwenye simu au?
Hapo la kwanza nalikumbuka sasa, sema ubini wake.
Eh. Eh.
La kwanza hili ni LYANZUNGA.
Ah. Eh.
LYANZUNGA Jacobo
Ehe.
Maridadi.
Ah.
Maridadi. Kumbe ulilijua jina la ukoo.
Basi tarehe haina shida.
LYANZUNGA Jacobo Maridadi.
Tarehe utakuja nayo asubuhi. Wala haina shida.
Sawa, haina shida. Maana tarehe.
Ili tutaliweka haina shida. Kwa hiyo niweke hili ndani au haina shida.
Ili usiuze baba. Ili usiuze. Sasa bwana LYANZUNGA, mpango tulivyoujadili na ndivyo unaendelea.
Baba.
Huu hapa sasa umefika.
Hapa mwenyekiti, sisi tumetoboa maisha. Cha kwanza nikwambie tu mwenyekiti hapa, mimi wewe ondoa shaka.
Hilo ndio ninalokuwa na wasiwasi nalo.
Ondoa shaka baba.
Baba LYANZUNGA, usije ukaniangusha. Yaani kwanza umetakiwa utulie. Utulie kama barafu iko kwenye jokofu. Kimya.
Nivute utaratibu.
Alafu kitu kingine usichokijua, humu ndani inatakiwa usipumue. Na maanisha usijambe.
Sasa mwenyekiti, mfano tu huo mjambo umekuja tu wenyewe, yani ghafla mjambo huu hapa pa.
Vuta upande mmoja. Na maanisha nini?
Na bana fuse.
Kwa hiyo ukae kwa kutulia.
Hapo nimekupata mwenyekiti.
Sawa?
Hiyo haina shida kabisa.
Na usiniangushe. Tumelipa kule 30,000. Takiwa zirudi.
Narudi mwenyekiti. Wewe si uko hapa, nilikwambia mimi na vikundi vingi kwanza, wale vikundi vya kutosha wa mama huko wa nani. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Hizo lazima tuchukue.
Hizo tunapiga.
Lazima tuchukue. Sasa hapa mimi ninachoomba tumtangulize Mungu kwanza mbele. Hili swala sio dogo.
Basi. Ni swala la maajabu.
Tunaweza tukaumbuka bila kumtanguliza Mungu.
Basi sasa uombe.
Sawa, haina shida. Baba, katika jina la Yesu, Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tunakuja mbele zako sisi wanao, na si kwa kupenda Jehova, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ndio maana tumekuja Jehova. Hii ni mchongo tunaoenda kufanya.
Una sauti hapo kwenye mchongo, watu watakusikia.
Wanasikia kuhusu mchongo.
Unasema mchongo kwa sauti.
Mchongoma.
Hapo safi.
Baba, nenda kaangalia Baba, tuweze kufanikisha hili jambo kwa raha mstarehe Jehova, maana imeandikwa hata kwenye vitabu vyako, watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Sasa sisi Baba tunakuja na maarifa haya uweze kutustiri Jehova. Tunajikabidhi mikononi mwako ili jambo likaweze kufanikisha Baba. Tazama pale msibani kutakuwa kuna watu wengine wa kuhoji hoji, wanaohoji, wanataka kupata ukweli Jehova, ukaupiga upofu Jehova. Yani wasifikirie kabisa Baba, sisi tuweze
Wasipigwe upofu, hela watatoa. Natafuta namna nyingine hapo.
Wawange wanaona.
Waonge wanaona vizuri tu, ila upofu wasipigwe.
Okay. Baba, eti usiwapige upofu waweze kutoa machango, watoe machango kwa udi na uvumba, ili na sisi Baba japo tutembelee hata talenti. Tumechoka kuvaa suruali pana, makoti yasiyoeleweka Jehova. Tunaomba hili tunalifikisha mikononi mwako Baba. Kwa hiyo tazama, kijana atakwenda kukaa humo. Kwa hiyo Baba, mstiri vizuri na usije ukasema labda anakusokonyoa wewe ulipokaa Jehova, ukamvuta moja kwa moja. Hakikisha unamrudisha Baba. Tukiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wote kwa pamoja matipi tuseme amen.
Matipia imani.
Amen. Baba, hii imeisha.
Mungu akubariki.
Hii imeisha, ila ukae kwa kutulia huko. Tangazo, tangazo, tangazo jamani. Ndugu yetu LYANZUNGA amegoma kuamka. Ndugu yetu LYANZUNGA kuanzia leo hatauona ugali na nyanya chungu waliochanganya na udagala, hatauona tena. Kwa hiyo jamani, tunaombeni wanakijiji wa hii balozi ya nani ya Fundishila Nduimo mjitokeze kwa wingi. Kwa hiyo historia ya marehemu kwa kifupi jamani, marehemu kilichomuua Nanipa mimi mwenyewe uchungu. Marehemu kweli amepunwa. Sasa jamani, la machanga muaishe mchango ili watu waweze kula kande na wengine waende wakachimbe. Tangazo, tangazo. Kwa hiyo jamani, mjitahidi kuwaisha michango, maana michango ndio ya muhimu. Maana sasa msipoleta michango hii issue itakuwa ni ngumu. Ndugu yetu LYANZUNGA tutashindwa kumuweka kwenye sehemu nyumba yake ya milele.
We.
Kwa hiyo tunawaombe baba.
Nani? Samahani kidogo. Umesema nani?
Sasa wewe sijui nikujibuje, sijui unasikia vizuri au nikujibu na maiki?
Nasikiliza vizuri, usinijibu na maiki. Umesema nani amekufa?
Ndugu yangu na huyu nani LYANZUNGA.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sikiliza.
Ngoja kwanza. Kwa nini afe? Mimi ile swala la yeye kufa aliniumi. Kitu kinachoniuma mimi. Kwa nini afe? Afe na deni langu.
Kinachotakiwa saizi baba LYANZUNGA tuangalie tunamstiri vipi shangu.
We Bata Mzinga, nakwambiaje? Mimi namdai LYANZUNGA. Nataka anipe vitu vyangu, pesa zangu na kila kitu changu. Namdai. Haiwezekani afe alafu afe na deni la anaenda kuamka.
Wewe ndio unataka kuanza kuharibu mambo sasa hapo. Kwanza LYANZUNGA adaiwi. Kinachotakiwa tuhangaikie saizi ni vipi LYANZUNGA tunamweka kwenye nyumba yake ya milele.
We shindwa pepo. We, unanijua mimi? Oya, nitakutakaza kinoma. Mimi namdai LYANZUNGA, sio kwamba adaiwi. Sawa? Cha msingi hapa inabidi deni langu lirudishwe ndio yule LYANZUNGA afe. Atafufuka tu.
Sasa sikiliza. Ngoja kwanza. Deni lako baba, wewe utaniona mimi, sawa? Tumwache kwanza LYANZUNGA, tumuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Baada ya kumweka LYANZUNGA kwenye nyumba yake ya milele, mimi nitakulipa deni lako. Si watu watakuwa wamefanya yao.
Una uhakika utanilipa?
Mimi nitakulipa mimi.
Sawa. Lakini cha msingi hapo tusimuache aende akazikwe ndio eti unilipe deni langu kabla hajazikwa, kwa sababu unaweza ukanidhulumu hata wewe. Sasa kabla hujanidhulumu inabidi mimi nimdai yeye mwenyewe. Yaani
Sikiliza sasa, wewe ndio unataka kuharibu mambo sasa. Unaona hayo mambo nayo kataga mimi hayo.
mambo gani?
Sikiliza wewe sasa, unaweza umtekenye marehemu wewe akacheka mambo mengine yakaharibika. Nimesema hivi baba, labda niongee kwa herufi kubwa. Baba, deni hilo mimi nitakulipa. Sawa?
Kudadeki marehemu. Naona kama unataka unione mimi unaweza kunitekenya tekenya juu makalio. Sikiliza, mimi lazima nije nidai deni langu. Mazafarida we.
Kweli hizi kazi ni ngumu hizi, mpaka upate hela ni kazi. Haya sasa, haya mtu kama anaweza akafika pale anajifanya analia msibani, haya akaingia sasa akamtekenya LYANZUNGA sasa. LYANZUNGA mara amecheka, dili limeharibika. Haya jamani, tangazo, tunaendelea tulipoishia. Kazi ni ngumu, lakini tunajitahidi kadiri ya uwezo. Mjitokeze kwa wingi kutoa machanga jamani, ili watu waweze kupata chochote. Jamani wana Magombole, kama mlivyosikia mbiu inavyopigwa, ndugu yetu LYANZUNGA ndio hivyo ameisha ng'oka. Kwa maana hiyo sasa nimewasiliana na ndugu zake, wamedai kwamba michango tuendelee kukusanya, na kama kuna vikundi mbalimbali, ina maana hao wavifikisha hapa kwa mwenyekiti. Mimi akija ndugu zake hao ndio nitawakilisha huo mchango. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Wababa huko muwe mnaonyesha ushirikiano. Hili jambo sio la mwenyekiti peke yake jamani. Wakina Fyudugule muwe mnaangalia huko na nyinyi. Kwa hiyo sasa kuna wengine hapa kweli nimewaona wameleta mchango. Kuna watu wameleta mchango, ila sasa michango yao unaona kuna wengine bwana wanakuwa wamelewa, lakini wanatambua umuhimu wa msiba. Sasa kweli kuna wengine, angalia kama huyu baba. Hii hata kanisani huwa inakatazwa hii. Sasa unaona kuna wengine hapa kama huyu dada jamani, kweli umundu yani alivyopendeza hivi tena eti anatoa 1000 kweli. Hilo jamani nitalisemea wazi, hilo dada limeniumiza. Uwezi msiba wa LYANZUNGA ukatoa harufu wewe. Haya tutanunua nini harufu? Hata kitunguu haifai, wazungu wanasema oni oni.
Sasa kwa hiyo kama nilivyowaambia, kama kuna machango yao yanakuja hapa. Ila hao wanaotoa, lakini bora bwana wewe nakupa respect maana umetambua umuhimu wa LYANZUNGA baba.
Mwenyekiti, kwanza nitangulize pole zangu za dhati kwa wafiwa, majirani na wote waliohudhuria kwenye msiba. Mimi nimekuja kama mwakilishi wa kijiwe cha bodaboda cha hapo stendi. Kama unavyojua mdogo wake tulikuwa naye pamoja pale, na pia tuna kautaratibu ketu ambako huwa tunakafanya. Huwa ndio huwa tunatoa mchango au kama pole kwa ndugu yetu yoyote anayepata matatizo kama lilivyomfika ndugu yetu hapa.
Kama chango sasa.
Kwa sisi tunaomba tufikishe pole yetu ya dhati, na hii hapa ni 300,000.
Lakini tangazo si umelisikia vizuri kwamba mtu wa kukabidhiwa mchango ni nani?
Ni kweli.
Endelea baba.
Sisi tufikishe pole zetu za dhati kwako kama ulivyosema, tunasema pole sana. Pole. Pole sana jamani.
Pole sio mimi, ndugu hawa ni ndugu baba. Ni ndugu hawa. Unafikiri pole ya mimi sasa? Ni ndugu hawa jamani. Watakabidhiwa tu, watakabidhiwa. Watakabidhiwa. Jamani, kama kuna mwingine vikundi mbalimbali ikiwa mambo haya ni makubwa.
Bwana mwenyekiti Marehemu yuko wapi?
Sikiliza sasa tukwambie, alafu mambo haya mengine unasikia sasa. Marehemu yuko ndani wanamuogesha, maana kwenye kifo chake kilileta utata, kwa alijichafulia sana. Marehemu yupo ndani, kwa hiyo wewe njoo tuzungumze baba.
Ngoja kwanza kabla tujazungumza, naenda kuzungumza na marehemu. Kisha baba.
We baba.
Wewe ni nini tachoma moto?
Ngoja sikiliza.
Amenishika suruali. Ngoja.
Unamtania mwenyekiti. Nilishakwambia kwamba mwenyekiti hawezi kukosa mabodyguard.
Kwani kuna nini?
Wana magombole.
Mwashe mtu akadai yake.
Hiyo nzuri, mwandala lako.
Wewe ngoja kwanza. Sikiliza sasa wewe.
Mimi siwezi nikamwacha.
Lakini sikiliza sasa na wewe light. Mbona mimi lakini nilikwambia toka mwanzo kwamba hilo deni mimi nitaclear. Unavunja sasa na utaratibu, tunaingia kwenye chumba cha marehemu sasa. Unaona haya mama?
Hakuna shida, kuvunja sio shida. Mimi shida yangu nipate kile kilicho changu. Haiwezekani mimi ni mdai hela yote ile, halafu anakufa kabisa na starehe. Wewe unaendaje mbinguni? Hawezi kwenda mbinguni huyu.
Sikiliza sasa. Kwani wewe hela unayomdai? Lakini mimi si nilikwambia nitakupa nani na wewe hiyo hela yako.
Hakuna. Sasa ngoja, akienda na madeni. Kwa mfano kama deni langu mimi lazima ninungunike. Mungu mwenyewe aweze akampokea huyu, ataenda kwa shetani. Mimi ni sawa na muokoa yeye.
Sasa sikiliza. Kwani wewe deni unalomdai ni shilingi ngapi?
Hela kubwa, unajua hela kubwa? Yaani hela kubwa. Namdai 57,000. Sasa
57.
We. Ujue Vaito nimekuvumilia sana. Yaani nimekaa ndani nimekuvumilia nimechoka.
Na wewe baba unaharibu utaratibu wa kazi sasa.
Subiri kwanza mwenyekiti.
Ona sasa.
Mwenyekiti wewe subiri. Wewe kutoka subiri kwanza mwenyekiti.
Unaona sasa haya mambo umejitakia mwenyewe hayo.
Wewe kutoka 7,000 mpaka 57 zimekuwaje?
kwa hiyo ulitaka ufe na deni lako.
Alafu wewe Vaito mbona mnaharibu kazi za watu nyinyi?
Ona sasa. Nimekwambia mimi wewe vai.
Mwenyekiti anakubembeleza muda wote, anamsikia hapa anakuambia atakumaliza, atakumaliza.
Mambo haya.
Huu tunapiga piga vikelele vipi?
Kwani
Yaani kutoka 7,000 mpaka 57,000 kweli?
Unaona sasa mambo haya?
Mnaharibu kazi za watu wakina Vaito, mwenyekiti kila mnamsikia kabisa mwenyekiti anakutuliza anakuambia atakumaliza, atakumaliza.
Unaona? Na
Lakini wewe ubishi afu mbele za watu hapa.
nimemwambia baba kwa maanaye huyu azabuliwe.
inaniuma. Okay, unaonekana una njaa wewe bwana.
Nani anachaka?
Wewe.
Nani Vaito anachaka?
Msosi uko pale wameweka, chukua ule tumalizane vizuri.
Ugali upo pale.
Baba mzabue huyu. Mzabue baba.
Unaenda
Kuna wakati yani wakina Vaito nitakiwa mwe mnatumia akili wote mtapo.
Wange unampa hata atomic azabuliwe.
Au uje ulale huko.
subiri hata kielele.
Labda yangu upati. Upati.
Sasa mnakimbia nini? Marehemu alikuwa na njaa tu.